Hapo mimi sisemi kitu. Alafu pia kuna mwingine hapa anasema kwamba wewe kama dada ukivunja ndoa ya mwenzako na wewe pia yako itavunjwa, ama hiyo pia inaweza leta laana katika ndoa. Mama, unadhani haya ni kweli?
Ni kweli, ukimtakia mwenzako mabaya jua yanakungoja. Ndio wanasema ukichimba kisima umejichimbia mwenyewe.
Utaingia mwenyewe. Mama, pengine tu tuambie vitu gani ambavyo vinaweza kuchangia ndoa yako kuvunjika, ama kama sisi ambao tunakuja kuolewa ama tunapanga kuolewa katika karne hii ya 20 tunapaswa kuvizingatia ili kuhakikisha kwamba ndoa yetu inasimama.
Kwanza kitu kizuri ushahakikisha roho za wazazi wako, roho zao ziko safi na unamwabudu Mwenyezi Mungu kisheria. Ndio katika ndoa musiwe mnadanganyana, muwe na uwazi. Mukikosana kabla hamujakaa, ambizaneni na mpange kila wakati, wakati wa kuzungumza, kuyatoa yale yaliyo ndani kabisa, ndio mtu asije akakumbana nayo akakustuka. Na pia ndoa inatakana mume awe mtiifu kwa mke wake na mke wake naye awe mtiifu. Manake usipokuwa mtiifu, utoke wewe mtoto wa kike, bahati mbaya uende upate mtoto kule nje. Abdalla anavolea ule mtoto na sio damu yake, atamlea akijua ni mtoto wake, na wewe unabeba laana kila leo.
Si baba ni mlezi?
Baba Zainab, tafadhali saidia, saidia kizazi chenyu.
Baba ni yule anaelea, si yule anayepanda mbegu. Si yule anayepanda mbegu tu, ni yule anaelea.
Wacha iwe ndio ametoka amefariki, wakati imefika mume wako akafariki. Unaona, ukiolewa na mwingine akilea wale watoto, kwanza ndio unapata thawabu nyingi na kubwa, kwa sababu hukutaka kufanya vile kupenda, ulitaka wale watoto waishi na maisha bora na msingi mwema. Lakini hii yako wewe uko na mume wako ndani ya nyumba na bado unakwenda nje, na wewe mume uko na mke wako ndani ya nyumba bado unakwenda nje, unazaa huko watoto mnawacha wanakuwa na tabu, kama wanaume kuwaleta.
Mama, wacha nikuulizie nikupe banta hapo kidogo mama. Kwa mfano mimi namuona mambo.